Kuna mkulima wafugaji waliingiza mifugo kwenye shamba lake. Baada ya mkulima yule kutokewa na jambo hilo la wafugaji kuingia kwenye shamba lake, alimpigia simu ndugu yake ambaye ni shemeji yake ili aende akamsaidie. Sasa shemeji yake alipoenda kule, ikatokea vurugu ambapo wafugaji wale wakampiga na kumjeruhi yule shemeji yake ambaye aliitwa kwenda kutoa msaada na kumsababishia majeraha ambayo amepelekea kifo chake, ambapo sasa leo kama mlivyoshuhudia hapa ndio tunaenda kumpumzisha ndugu yetu huyu ambaye pia ni kiongozi wa dini. Sasa jambo hili kwanza limetusikitisha sana kama wilaya. Limetusikitisha kwa sababu tumeendelea kuchukua hatua mbalimbali ikiwemo kuunda vikundi shirikishi, ikiwemo kuwatoa wafugaji ambao wameingia kwenye maeneo ya kilimo ambayo sio ya ufugaji, kuepusha migogoro kati ya wakulima na wafugaji. Kijiji hichi cha Mkata Mashariki nilifanya mikutano miwili hapa na walinithibitishia kabisa kwamba sio kijiji cha wafugaji na hatuna eneo ambalo tumetenga kwa ajili ya ufugaji.
Mimi naitwa Bakari Sadala Kombo, mkazi wa Mkata. Hii imekuwa ni changamoto wakulima na wafugaji. Sisi kwa mfano mimi mkulima, sawa, wafugaji wanapoingiza ng'ombe shambani, unapokwenda ukamwambia bwana uingisha ng'ombe shambani, kinachofuata ni kukupiga na kutuonea. Umeona? Sasa tukishakuwa tumepeleka hapo kwa vyombo vya sheria hawachukui utaratibu wowote. Kwa hiyo hii imekuwa inatutesa ni muda mrefu. Wengi unaona wengine wamepigwa wamevunjwa miguu, wengine wamepigwa wamevunjwa mikono, lakini vyombo vya sheria havichukuliwi. Kwa hiyo ndio maana sisi tunateseka wakulima kwa hili swala na tunaumia, tuna uchungu na hili swala. Ushauri ifanyike, wenye vitu wa vitongoji pamoja na serikali, labda kamati za ardhi ipime maeneo, ijulikane haya ni maeneo ya wafugaji, haya ni maeneo ya wakulima, ili mgogoro uishe. Ipime iweke utaratibu, kama tumepima hapa hekta hizi zitakuwa za wakulima, hekta hizi zitakuwa za wafugaji, ili mgogoro uishe.
Kuna mahindi yake yako shambani, lakini ng'ombe zimevamia zinakula haya mahindi. Sasa kaniita mimi nije nimsaidie. Basi aliponiambia vile, akaniambia tumedhibiti hawa ng'ombe, tulikuwa tumewadhibiti hawa ng'ombe, lakini wakaja wamang'ati wakubwa, maana wakuta wale wadogo wadogo ambao ni wachungaji. Wakaja wamang'ati wakubwa wakaingia kwenye.
Wafugaji hatutaki waende wakauane na wananchi wetu wa wilaya yetu ya Handeni. Hapana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naamini unafanya kazi nzuri ya usimamizi wa wilaya yetu. Nikuagize na uagize wa chini yako. Hatutaki kusikia mambo yanatokea kwenye wilaya hii ya Handeni. Yaani hili la shehe wetu liwe jambo la mwisho. Hatutaki kusikia tena. Kwenye wilaya ya Handeni tuna serikali iliyotosha, tuna serikali za vijiji ambao kule kuna watendaji, kuna wajumbe za serikali za vijiji huko. Haiwezekani watu wanakuja wanaua watu afu tunakaa nao. Wanapoingia na basi tumewapokea. Haiwezekani kwenye wilaya hii ikatokana mtu kaingia afu anakuja kutulia watu wetu. Haiwezekani. Mie kama kiongozi wa Chama cha Mapinduzi sitokubali na niagize serikali tena. Hatutaki kusikia kuna mfugaji kaingia halafu anakwenda kusababisha eti kuuliwa watu wetu. Hii hapana.